Thank you, Jesus. We give you praise. Nataka nishukuru Mungu kwa ajili ya fursa hii ambayo ametupatia kwa ajili ya kukua kwa ibada, ibada ya shukrani. Amen. Na yeye ni mwaminifu tunapoenda kushiriki neno la Bwana kwa ufupi sana, kisha tutakuwa tunamaliza. Pastor Ross amenihakikishia kwamba kila mmoja wetu atapata kitafunio kidogo kwa ajili ya kutuliza makali ya njaa. Bwana asifiwe. Si tumpigie huyo pastor wetu makofi, anatujali kila siku, anatujali sana. Amen. Hallelujah. Kila saa anatufikiria. Amen. Nataka nizungumzie asubuhi ya leo ama mchana wa leo, Bwana asifiwe, kuhusu mwanamke Mshunami. Ambia jirani, mwanamke Mshunami. Hallelujah. Mwanamke Mshunami. Nashukuru Bwana kwa Pastor Mark ameleta ujumbe ulio wakati. Bwana akubariki sana, pamoja na viongozi wengine ambao tunafanya kazi na wao, tunawatambua pia, na wamama wote ambao walichukua fursa yao kuenda kule Lubao. Bwana akaweze kuwabariki sana. Bwana Yesu asifiwe, na Mungu akawatende mema. Nataka tuamini, tuombe. Baba wetu, kwa jina la Yesu tunakushukuru kwa sababu ya wema na fadhili zako, rehema zako ni tele kila wakati maishani mwetu. Shuhuda tumezisikia Baba, tunajua hakika wewe ni Mungu, haujatuacha tuaibike machoni pa wanadamu wala adui zetu. Asante kwa sababu ya kutuhifadhi, kutuweka jinsi tulivyo, si kwa uweza wetu, ni kwa huruma yako, ni kwa neema yako Yesu. Asante Mungu kwa sababu umetuwezesha. Tunaposhiriki neno lako, tunaomba kibali na neema ikaweze kuwa juu yetu Baba, ikaweze kutuelekeza na kutuongoza. Kwa jina la Yesu tunaomba tukiamini, amen. Bwana asifiwe. Tutakuwa tunasoma kitabu cha 2 Kings 4 and verse 8. 2 Kings 4 and verse 8. 2 Kings 4 and verse 8. Wafalme wa Pili 4 mstari ni wa 8. Na haswa nitakuwa ninalenga sana jinsi ya kusimama na kazi ya Mungu. Bwana asifiwe. Yes, kusimama na kazi ya Mungu. Hallelujah. Sisi ni watenda kazi katika mwili wa Kristo. Sisi ni watenda kazi, tunafanya kazi ambayo tumepewa na mkubwa wetu. Bwana asifiwe. Amen. Hallelujah. Sisi ni watenda kazi katika kazi hii ya Bwana wetu Yesu Kristo. Tutakuwa tunaangalia vipengele kadhaa ama karakta za huyu mwanamke Mshunami. Huyu ni mwanamke ambaye alikuwa na moyo wa kujituma na kujitolea katika kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Second Kings 4 and verse 8 inasema hivi: hata ikawa siku moja Elisha alikwenda Shunemu, na huko kulikuwa na mwanamke mmoja mwenye cheo, naye akamshurutisha aje ale chakula. Ikawa kila alipopita njia ile huingia kula chakula. Neno la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunasoma habari za huyu mwanamke ambaye alionyesha ukarimu wake kwa watumishi wa Mungu. Jambo ambalo nataka nitangulie kwa kusema ni kwamba ukiwa wewe ni mtumishi wa Mungu, Mungu hukupatia watu ama Mungu huweka wale watu watakaosimama na hiyo kazi ambayo unaifanya. Bwana asifiwe. Wanaitwa wasaidizi. Praise the Lord. Wanaitwa wasaidizi. Tunapoona jinsi ambavyo Mungu alimuita Musa, alimuita Musa kwa ajili ya kwenda kuwaokoa wana wa Israeli kutoka Misri. Lakini baada ya kumuita anamwambia, ninakupatia huyu atakuwa kama msaidizi wako. Bwana Yesu asifiwe. Nitakupea huyu awe kama msaidizi wako, na kwa hivyo wewe utakuwa kama Mungu kwa wakati unaongea na yeye atakupa yale maneno kuyatafsiri. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na tunapoona pia katika Agano Jipya tunampata Yesu wakati kabla ya Yesu hata kuzaliwa, tunampata Yohana anapatikana kwa sababu ya kuandaa njia kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya Yesu Kristo mwana wa Mungu kuweza kuleta ukombozi ndani ya wanadamu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo Mungu huinua watu fulani ambao husimama na wewe kwa ajili ya kuinua ile kazi ikaweze kuonekana. Na kwa hivyo leo hii nataka tuangalie huyu mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa na kibali, alipata kibali machoni pa huyu mwanamke. Na tunapoona hivyo, nataka tuelewe hivi, sisi wengine wetu ni wasaidizi wa watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Kabla haujafika kiwango fulani, Mungu atasababisha uwe msaidizi wa mtu kufika kiwango fulani, ndiposa akaweze kukupeleka hatua nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Praise the Lord. Na kwa hivyo ukiwa wewe ni msaidizi, lazima ujifunze sana ni jinsi gani ninaweza kuwa mwaminifu na kufanya kazi yangu ya usaidizi jinsi inipasavyo kufanya. Bwana asifiwe. Kwa sababu wakati Mungu amekuweka pale, tayari amekuconnect, amekuweka na huyo aliyebeba maono kwa ajili ya kufika ng'ambo ya pili. Praise the Lord. Hallelujah. Kwa hivyo kulikuwa na mwanamke, na huyu ni mwanamke. Bible inatangulia kwa kusema ya kwamba alikuwa ni mwanamke ambaye anajiweza. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Biblia inasema hata ikawa siku moja Elisha alikwenda Shunemu, na huko kulikuwa na mwanamke mmoja mwenye cheo. Wakati Bible inasema mwenye cheo, inazungumzia kwa Kiingereza inasema hivi. Bwana apewe sifa. And one day it came about that Elisha passed over the Shunem, where there was a great woman, a great woman. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa ni mwanamke mwenye uweza. Bwana asifiwe. Nataka tuangalie character za huyu mwanamke because of time. Nataka tuangalie character za huyu mama, alafu tutakuwa tunajifunza mambo kuhusiana na tabia zake. Bwana apewe sifa. Hallelujah. Praise the Lord. Number one, she knew that she was able to stand with the work of God by receiving a prophet of God. Bwana asifiwe. Alikuwa amejua ama alikuwa amekubali ana uwezo wa kusimama na nabii wa Mungu kwa ajili ya hii kazi ya Mungu. Bwana apewe sifa. Jambo moja ambalo linatatiza Wakristo wengi ama linafanya wengi kushushika ni kukubali ninaweza. Bwana asifiwe. Accepting ya kwamba Praise the Lord. Ninaweza kufanya. Tabia ya huyu mama ilishangaza sana watu kwa sababu yeye ni mwanamke ambaye Bible inasema alikuwa ni mwanamke mwenye uweza, lakini katika uweza ambao sasa Bible inazungumzia ni uweza wa rohoni. Alikuwa na uweza wa kuchukua maono ambayo huyu mtumishi wa Mungu ako nayo na akaweza kuyasupport. Praise the Lord. Hallelujah. Alikuwa na uweza wa kuchukua, alijua ninaweza. Hebu ambia jirani yako ninaweza. Hallelujah. Alijua vizuri ya kwamba niko sawa, ninaweza kufanya. Ninaweza kufanya. Hakuuliza mtu, lakini mwenyewe tu ndani mwake alijua ya kwamba ninaweza kufanya. Alikuwa kwa position ya kufanya, alikuwa kwa nafasi ya kusimama na kazi ya Mungu. Licha kwamba alikuwa na madhaifu yake, alikuwa na mapungufu yake, lakini Bible inasema ya kwamba alikuwa ni mwanamke mwenye uweza, alikuwa na uweza wa kusimama. Bible inasema alikuwa ni mtu tajiri, alikuwa ni mama ambaye alikuwa na vitu, lakini mbali na kuwa na vitu, alikuwa na uweza wa kiroho wa kusimama na kazi ya Mungu. Praise the Lord. Wakati mwingine Mungu anapotuita, hatuiti kwa sababu ya vile anaona nje. Huyu ni mwanamke ambaye alikuwa hana mtoto, lakini alikuwa na uwezo wa kiroho ya kukaribisha mtu wa Mungu katika nyumba yake. Bwana asifiwe. Kuna uweza ambao Mungu anaangalia ndani mwetu ili akaweze kufanya kazi na sisi. Uweza huu ni uweza wa kiroho, ni uweza wa ndani. Tunapoangalia katika kitabu cha Yeremia 1, Bible inasema wakati Mungu anazungumza na Yeremia, Yeremia anaanza kuleta uweza wake wa kiasili na kusema ya kwamba mimi ni kijana mdogo, siwezi kufanya kazi ile unayonipatia. Lakini Mungu anasema usiseme wewe ni kijana mdogo, maana kuna uwezo wa rohoni ambao Mungu anataka akupatie. Ukiwa na uwezo wa rohoni, kuna vitu unaweza kufanya ambavyo vinashinda wafalme. Kuna vitu unaweza kufanya ambavyo vilishinda hata wazazi wako. Kuna vitu unaweza kufanya ambavyo vitakuwa ni vya ushuhuda kwa sababu ya uweza wa rohoni ambao Jehova anatupatia. Sema amen. Hallelujah. Kanisa ambalo halina uwezo wa rohoni, waganga na wachawi watakaa comfortable ndani. Bwana asifiwe. Kanisa ambalo halina uweza. Wakati Yesu aliwaita wanafunzi wake akawaambia, mwende mkasubiri kule Yerusalemu, mkishasubiri atawajilieni msaidizi, maana huyo ndiye atakayewapatia uweza, na haya mnayoyaona yote mnaweza kuyafanya kupitia Kristo anayewatia nguvu. Roho yake itakaa juu yenu. Uweza wa rohoni una nguvu za kubadilisha hata uchumi wa taifa. Uweza wa rohoni una uweza wa kubadilisha hata amani ya taifa. Ndiposa Paulo anasema katika kitabu cha Timotheo ya kwamba Timotheo 2 ya kwamba na kanisa tuwaombee walio katika vyeo ili tukaweze kuishi katika maisha ya amani. Ana maana ya kwamba uwezo wa taifa kuwa na amani uko ndani ya mikono ya watakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Uko katika mikono ya watakatifu. Haleluya. Nakumbuka tukitafuta hiyo shamba ya church, tulipata hiyo shamba na ikawa ya kwamba tunataka tununue kipande kidogo tuache kingine. Nataka nishukuru kwa ajili ya wabeba maono ambao wamesaidia kubeba hii maono. Bwana asifiwe. Wakaniambia basi hii tunachukua yote, tumuulize ni ngapi. Bwana asifiwe sana. Tukiwa na mama kaunti yako hapa, mama kaunti alikuwa. Bwana Yesu asifiwe. Anaitwa Robai. Unajua kuna watu ambao wamekaa lakini wana imani kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Wakaniambia basi hii tunachota yote, hatutawacha hata kidogo. Bwana apewe sifa. Tukaenda kuongea na wao, wakaniambia bwana, basi hii yote tutakupea lakini kwa 2.6. Nikamwambia hapana, hebu rudi kidogo. Wakakuja 2.3.
Asipewe sifa. Na by then tuko na 700. Praise the Lord. Hallelujah. Alafu wakatupea masharti, tukaenda kwa lawyer. Lawyer akasema mkishindwa kulipa after 6 months 400,000 mtatozwa fine ya 130,000. Bwana apewe sifa. Unajua kuna kitu nimejua in life, kuna misukumo ingine ni mizuri. Bwana asifiwe sana. Kuna misukumo ingine ni mzuri, inasaidia. Kuna pressure ingine ni poa. Ambia jirani, kuna pressure ingine ni mzuri. Hallelujah. Sasa wapendwa walikuwa wakisikia hiyo 400 tumebakisha mwezi mmoja, wanaomba ni kama watu hawajai kwayo, hawatawahi ombako tena. Hallelujah. Alafu Mungu ana provide mara moja. Praise the Lord. Sababu fedha na dhahabu Biblia inasema ni zake, lakini wale wa kuchukua zile fedha ni wale wanaoelewa matakwa ya rohoni, ni wale wanaoelewa, wana understand. Praise the Lord. Kama ulilalamika hiyo pesa ni mingi, tutachanga changa kanisa mpaka lini? Bwana asifiwe. Tunatangaza usamehewe na Roho Bwana akusaidie. Bwana asifiwe. Na Mungu akuinue. Tumeshinda na hiyo ushindi ni yetu sisi sote. Haleluya. Usijihukumu ya kwamba nilikuwa nasema. Mungu anataka ubebe kitu kizito ambacho wanadamu wakiangalia wanasema mtage, it is not possible. Haiwezekani wewe kufanya hivi. Haiwezekani. Bwana asifiwe sana. Wacha kushika tumaono tudogo tudogo. Unapima nyumba, watu wakiangalia wanakuuliza, na hii kazi unafanya utajenga? Yes, nitajenga kwa sababu mimi ni mtoto wa mfalme, mimi ni mwana wa mfalme. Hebu pea jirani high five, mwambie mimi ni mwana wa mfalme. Yes, hallelujah. Wanafunzi, Bwana asifiwe. Hata kama unapatanga D, D, Bwana asifiwe. It is time. Nataka ushike imani, sababu na usianze kuangalia tunataka B, unataka C. Nataka uangalie kwa mbele. Bwana asifiwe sana. He is able, more than able. Hallelujah. Bwana asifiwe. Hapana gutira turundu vitu. Bwana asifiwe. Tutanunua system hapa Mtange, system ya vyombo hapa. Tukienda crusade hakuna kuomba omba vitu. Bwana Yesu apewe sifa, kwa sababu sisi ni kama huyu mama ambaye tumeona kuna mwanamke ambaye ameona maono haya na anasema nataka niyakumbatie. Tunashika maono. Ambia jirani tunashika maono. Mwenye asemi ana imani. Bwana asifiwe. Hallelujah. Tell your neighbor tunashika vision. Nikwambie, Eva, unajua wewe unasafiri kutoka mbali. Na mimi nasikia wewe usemi. Unajua wewe unasafiri kutoka mbali. Lazima tuwe na maono ya kununua basi ya church. Tukuchukuange Shikoti tunakuleta hapo. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda Malemba, tunachukua timu ya Malemba, tunaleta hapo. Tunachukua timu ya Shikoti, tunaleta Shitangania, tunaleta. Wapi maono? Bwana Yesu asifiwe. Hatutaendelea na mapikipiki all the time. God will lift us. Bwana asifiwe. Unajua usiangalie ati wewe kukosa kwako leo. Misfit hautakosa siku zote. Usiende na hisia, usiende na vitu macho ya nje. Hatutakosa siku zote. One day Mungu atatushangaza. Mungu atatenda jambo jipya kwa sababu we are ready. We are ready. Tell your neighbor, I am ready. Hey! Dada huyu anatoka mbali, sio huko huko. Shitoto. Nani anajua Shitoto? Ni Kakamega County. Anatoka Shitoto. Na mimi nataka niwaombee. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niwaombee mkule mnunue mashamba mbali. Ndio usaidie ununue gari. Kwa sababu ukikuwa karibu na kanisa, unakanyaga tu mguu mmoja, niko ndani.
Correct. Bwana asifiwe. Haimaanishi vitu vikipanda bei ati hautaishi maisha mazuri. Si tulikuwa tunanunua unga gorogoro moja 25 bob. Sasa unanunua 1 na unakula maukuli. Na some of you mko na mahindi mengi sana kwa mastore zenu. So haimaanishi ati vitu kipanda na wewe tena la vimepanda. Hey, hey, UDA kwani ndio ilikusa? Nataka ujue ya kwamba kuna Kristo ambaye amebeba maisha yako. Huyu mwanamke alijua, alisema ninaweza. Ninaweza. Bwana asifiwe. Hiyo biashara ninaweza.
Hallelujah.
Hiyo fee ya mtoto isikutoe jasho, unaweza. Hallelujah. Mwanamke alisema kwamba huyu jamaa lazima nimshughulikie. Huyu ni mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Jeremiah 32 and verse 17. Kuna mambo ambayo Jeremiah anasema. Kuna mambo ambayo Jeremiah anasema. Bwana Yesu asifiwe. Unajua tunapohubiri hivi, Bwana apewe sifa. Bwana, wacha kufikiria nyumbani. Yesu asifiwe. Yaani unafikiria vile umeacha nyumbani, vile ni kubaya, sijui vile una huzuni, huzuni ya kazi gani? Hii ni mwezi wa fedha. Allow your spirit, allow spirit yako ishikamane na maombi.
Hallelujah.
Bwana asifiwe. Niliwaambia maternity kuna kuanga na kelele. Bwana asifiwe. Na kila mtu anaimba wimbo yake ya Holy Ghost. Nilikuwa huko juzi. Kuna mwenye anaimba ya Kiluya, mwingine anaimba Kikuyu, mwingine anasema sitakanyago tena. Wewe. Bwana asifiwe. Lakini ukienda mochari hakuna hiyo kelele. Sasa wewe ukinyamaza, imani yako nitaishuku. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Huyu mwanamke alisema ninaweza. Ninaweza kukaribisha huyu mtumishi. Ninaweza kusimama na yeye. Jeremiah inasema namna gani? Jeremiah.
Ee Bwana Mungu, tazama wewe umeziumba mbingu na nchi
Umeziumba mbingu na nchi.
kwa uweza wako mkuu na kwa mkono wako ulionyooshwa. Hapana neno lililo gumu usiloliweza.
Hakuna neno ligumu ambalo wewe hauwezi kufanya. Sasa nataka ubadilishe your thinking. Badilisha mawazo yako ya kwamba hiyo kitu imeonekana kama ngumu. Hakuna kitu kisichowezekana Bwana. Mwanamke Mshunami alikuwa na hiyo imani. Hallelujah. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Number 2, she fixed herself. Alijiweka mwenyewe. Bwana asifiwe. Kwa maombi. Amen. Unajua kuna vitu zingine lazima mwenyewe ujibebe. Bado kuna baraka. Unajua kuna vitu sasa nawaambia mnasema amen. Bwana apewe sifa. Because usiposema amen hautareceive. Bwana apewe sifa. Huyu mwanamke alijifix. Unajua kuna baadhi ya vitu Pastor Mesfi hatuja qualify, lakini tunajifix ndani. Bwana asifiwe. Kenya ikikuangalia hauja qualify kufanya hivyo, lakini Mungu anakuambia tangia siku za Yohana Mbatizaji ufalme wa Mungu hadi mpaka saa hii ufalme wa Mungu kwa nguvu ndio wanachukua. So that you must fix yourself. Ukiona kuna kamwanya, Bible inasema hivi, Bwana asifiwe. Mavuno ni mengi lakini watendakazi ni wachache. Hapo ambapo unaona mwanya, please fix yourself. Amen. Ambia jirani, jipenyeze tu hapo, jipenyeze tu hapo. Unajua kuna mahali pengine nilikuwa hospitali juzi. Nilikuwa hospitali juzi nikishughulikia mke wangu. Alileta mgeni mwingine. Bwana apewe sifa.
Yes, alileta mgeni mwingine. Sasa nilikuwa nashughulika. Naenda hapo kwa kaunta ya SHA. Bwana, watu ni wengi. Hapo ukisema ati una huruma, utatoka hapo kesho. Sasa watu wanakuja tu. Hata wamama wenye hawana nguvu, anakusukuma hivi, anataka aende kwa dirisha namna. Yaani mtu mwenye na unajua something funny. Wewe unakaa hapo unafikiria kwamba hawatamsahau, wanamsahau kwa sababu wamemuona. Bwana asifiwe. Yes, wamemsahau kwa sababu wameona yeye ndiye amefika. Ni kama yule mwanamke aliyekuwa anatokwa na damu. Kuna baadhi ya vitu lazima sisi wenyewe tujifix by force. Unasema ati Kakamega biashara si nzuri. Fix yourself. Hallelujah. Sasa mwingine akataka kunipita, ananiambia unajua mimi mgongo yangu, nikamwambia bwana wewe ngoja. Hata mimi mgongo yangu iko na shida, wacha nisimame hapa, hata mimi nisaidie. Bwana asifiwe. Kwani nitaonea watu wote huruma na mimi nitafika saa ngapi? Kuna mahali pa huruma na kuna mahali pengine sio pa huruma. Lazima ujifix. Bwana asifiwe. Lazima ujiingize. Ha. Praise the Lord. Lazima ujifix. Na kujifix ni kupersist. Unasisitiza. Biblia inasema hivi, huyu mwanamke alimsisitizia mtumishi wa Mungu kuja kwangu ukule. Hakumwambia tu siku moja. Unajua watumishi wa Mungu sio tu wako na njaa. Bwana apewe sifa. Lakini spiritually this lady alielewa jambo moja, ya kwamba kama huyu kweli nimemchunguza vizuri, nimeona ni mtumishi wa Mungu, lazima hizi baraka na mimi nikuwe mmojawapo wa kuzipokea. Amen. Alijifix, akaingia ndani, akaambia, hebu soma Bible yako inasemaje? Turudi hapo Second Samuel. Second Samuel 4, not Second Samuel, Second Kings, eh? Thank you. Second Kings. Hata ikawa siku moja Elisha alikwenda shuleni. Huko kulikuwa na mwanamke mmoja mwenye cheo, na akamshurutisha. Kushurutisha ni kufanya nini? Bwana asifiwe sana. Kushurutisha ni kufanya nini? Unajua wewe usiposhurutisha vitu vingine, wewe unasema tu ati neema yako Bwana yanitosha. Vitu vingine lazima uchukue by force. Lazima vitu vingine uambie. Uambie lazima utakaa kando. Biblia ya Kiingereza inasema namna gani? Nani ako na lugha ya Kimombo? Soma tu 8 yote. 4 and verse 8. Second King 4 and verse 8.
One day Elisha went to Shunem, and a wealthy woman was there, who urged him to stay for a meal.
Yes. Who urged him? Bwana asifiwe. Yaani unajua hata ni kama alikuwa Elisha alikuwa akipita anamtaya. Anamwambia man of God, man of God, tafadhali ingia tu kule chakula. Ingia tu kule chakula. Praise the Lord. Ingia tu ukule. Unajua watu hawajaelewa about things about giving. Giving, praise the Lord. Hiyo ni opportunity unahitaji kujifix. Sio kupembelezwa. Yesu asifiwe. Sio kupembelezwa maka. Yaani ni ile unasema mimi am able, ninaweza. Nipeeni nitafanya kitu fulani. Bwana asifiwe sana. Unapofanya, because Bible inasema kwamba tukaweze kutoa kwa moyo, sio kwa kulazimishwa. Bwana asifiwe. So this lady alikuwa anatoa kwa moyo, alishurutisha, alijifix, alijua kwamba nisipojifix hapa, Bwana apewe sifa, nina hii vitu yote na heshima yote, siwezi kubarikiwa. Yesu apewe sifa. Nashukuru Mungu wapendwa, mlijifix. Si mlijifix kwa maono. Bwana apewe sifa. Yaani inafika hiyo time unauliza Mungu, mbona sina pesa ya kupeleka kwa hii madhabahu? Mbona sina chapa? Bwana apewe sifa. Usidanganyike na watu wanasema ati kanisa watu wanakulanga tu pesa. Oh, pastor wanakulanga pesa. Hiyo injili wachana nayo. Bwana Yesu asifiwe. Si wewe umechunguza, umeona kwamba huyu ni mchungaji na maono ambayo anatuletea ni ya kweli. Si tusimame na hiyo maono, si tujifix ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Tujifix hata kama hauna point 1, hatuendi na macho. Point 2, fix yourself.
Sema ati Kakamega biashara ati hakuna, ati Kakamega biashara haishiki. Praise the Lord. Hata ukitaka gari hii Kakamega unanunua. Fix yourself. Bwana asifiwe sana. Kakuona ati biashara ni ngumu, wewe fungua alafu uone kama ni ngumu. Sio ngumu. Bwana Yesu apewe sifa. Alimwambia mtumishi wa Mungu, karibu kwangu. Alipersist. Matthew 7 and verse 7. Without persistence, mlango haiwezi kufunguliwa. Bwana apewe sifa. Holy, holy are you Lord God Almighty. What is the Lamb? What is the Lamb? You are holy, holy are you Lord God Almighty. What is the Lamb? What is the Lamb? You are holy, holy are you Lord God Almighty. What is the Lamb? What is the Lamb? You are holy, holy are you Lord God Almighty. What is the Lamb? What is the Lamb? Matthew 7 and verse 7.
Done will be given unto you. Seek and you will find. Knock and the door will be opened to you. For everyone who asks receives, and the one who seeks finds, and the one who knocks, the door will be opened.
Amen. Praise the Lord. Tuliuliza uponyaji na Mungu akawaachilia healing, sio? Praise the Lord. Amen. Tuliambia Mungu we need healing. Na Mungu akawachilia uponyaji. Tukiona dada yetu hapa amesimama, Yesu asifiwe. Ni Mungu. Praise the Lord. Ni Mungu. Tuliuliza Mungu na akajibu. Praise the Lord. Tumpe Bwana sadaka ya makofi. Ukiuliza Mungu ni mwaminifu anakupea. Alafu Biblia inasema then seek. Praise the Lord. Kutafuta Mungu ni kutamani kumjua sana. Praise the Lord. Hiyo ni ile unaambia Mungu. Yaani ndio si ati uko na shida. Hauna shida lakini unataka tu kujua Mungu. The only problem that you have ni kumjua tu Mungu. Bwana asifiwe. Eh? Anasema nami nitaonekana. Hiyo ni relationship. Ni relationship. Bwana Yesu asifiwe. Ni uhusiano. Unatafuta uhusiano. Unataka kuwa karibu na huyu mtu. Unataka umsikize all the time. Unataka hiyo yani presence yake zikuwe tu na wewe. Unataka kila wakati uko church. Praise the Lord. The only desire ambayo uko nayo ni prayer. Ni kumtafuta, ni kusoma neno. Praise the Lord. Anasema ukifanya hivyo anapatikana. Alafu ya mwisho anasema no. Ukinoa unatumia. Praise the Lord. Na ukinoa ina maana ya kwamba Unabisha mahali kuna mlango ambao unastahili kufunguka. Praise the Lord. Na baada ya mlango kufunguka, hiyo kunoku ni kupersist. Wakati unaendelea kubisha, huo mlango ukishafunguka, ina maana ya kwamba wanasema uingie ndani. Bwana asifiwe. Ina maana uingie ujifiche ndani ya hiyo maono, alafu utembee na yale maono. Haleluya. Na ndio kile huyu mama alifanya, alibisha all the time afunguliwe ili aingie akaweze kuwa sehemu ya baraka katika huduma ya mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ambie jirani yako tutabisha. Tutabisha hata na mateke yote na miguu mpaka hiyo mlango ifunguke. Alibisha akasema nifungulie. Mtumishi wa Mungu, nifungulie moyo wako ili uniruhusu nipike chakula, wewe upate kula. Wewe ukikula hii chakula, ninaamini nina maisha mazuri. Kuna mambo ambayo tata ametuambia hapa, anasema kwamba dunia hii kama kuna kitu kimebaki ni kumtumikia Mungu peke yake. Vitu vingine vyote vinapita, hata nguvu zako zitaisha, lakini kuna nguvu za rohoni ambazo hazitaisha kwa wale wanaomtumikia Bwana. Haleluya. Tamani sana kujiingiza katika hizi baraka. Haleluya. Tamani sana, usiwe mwenye kuzipuuza. Biblia inasema mama alisisitiza, akaambia mtumishi wa Mungu, maombi yangu ni kwamba nikaweze kushiriki hizi baraka katika jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Namba tuko na which number? Number 3. Think nitamalizia hapo. Hallelujah. Mwanamke Mshunami. She recognized her husband as the leader of the family. Alitambua mume wake kama kiongozi wa jamii. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mama alitambua. You know, ukitaka kukuwa anointed, more anointed, Bwana Yesu asifiwe, you must recognize your master. Praise the Lord. Recognize your husband. Unajua wakati Bible inazungumzia kuhusu mwanamke, inazungumzia kuhusu church, na hii church iko na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na huyu Bwana lazima tumpe heshima zote. Praise the Lord. Amen. Na pia physically tuna mabwana ambao kama wewe ni mama, kuna bwana ambaye umeoleka kwake. Huyo bwana lazima umpe heshima kama bwana kwa nyumba. Utajua ni kwa nini hapo mwisho. Proverbs 15 and verse 29. Huyo mwanamke alikuwa anafanya haki zote. Licha kwamba ni mimi ninajua Mungu sana, ni mimi ninamtambua huyu bwana, lakini one thing I know, my husband tuko na yeye hapa. Kuna kitu ambacho kilisababisha Mungu kuniunganisha na yeye, na kwa hivyo siwezi nikakaribisha mwanaume mwingine kwa nyumba yangu kama sijamshirikisha. Bwana Yesu asifiwe. Akaenda kwa huyu mume wake akamwambia, mume wangu, nataka nikueleze maneno. Huyu ni jamaa ambaye ni mtumishi wa Mungu, anahubiri injili akipita hapa all the time. Mimi nimependa tu, ningependa na ninakusihi mume wangu ukaweze tu, Bwana Yesu asifiwe, ukaweze tu kuniruhusu nitengeneze chumba cha juu ili anapokuja apate nafasi, mahali ambapo atakaa, mahali ambapo atapata taa, mahali ambapo atapata maji mazuri ya kuoga, mahali ambapo atapata kitanda, mahali ambapo atahisi yako sawa. Nataka nikwambie hivi, Bwana Yesu asifiwe. Wakati mtumishi wa Mungu Elisha alienda kule juu, akaona maisha yamerahisishwa, huduma imekuwa imerahisishwa, maneno yako mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie hivi, Bwana asifiwe. Unajua wakati tulikuwa tunaanza ministry, ulikuwa unapata ya kwamba saa ingine pastor ndiye anaongozanga hata maombi, pastor ndiye anaongozanga mpaka ibada, pastor ndiye anahubiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ikawa ni kama ni burden kwa huyu jamaa. Ukienda nyumbani umechoka, Bwana asifiwe. Ukienda nyumbani hauna nguvu. Haleluya. Lakini wakati watu walijifix, mwingine akasema mimi nitakuwa tu muombezi, mwingine akasema mimi nitakuwa mwalimu wa Sunday school, mwingine akasema kwamba mimi nitakuwa somebody. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi nitakuwa usher, mimi ninaona. Bwana Yesu apewe sifa. Na wakajifix kwa vision. Huduma. Huyu mtumishi wa Mungu akaanza kuona kazi yake imeanza kukua, at least ana nafasi ya kumuita Mungu all the time. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na nyinyi si mnajua wakati watu wamepumzika, watu wamesikia vizuri. Mnakumbuka kile Isaac alikuwa Isaac. Ha? Bwana asifiwe. Aliambia Esau, nitafutie kitu kizuri, I want to bless you. Sababu akishiba asikia ameishi vizuri, ndiye anaanza ku release blessings. Kama uko na baba nyumbani, usiseme tu atakubariki kama wewe haufanyi kitu. Bwana apewe sifa. Ha? Lazima aone confirmed. Confirmed. Baba akiwa nyumbani ana confirm. Na anasema my son, barikiwa. Hata kama wewe hutasikia lakini anaongea. Be blessed. Praise the Lord. So, tujaribu sana tufanye hiyo. Bible inasema kwamba wakati twende kwa Bible. Nisianze kuongea maneno ambayo sisomi sasa. Verse 13. Verse 12 inasema hivi, tuanzie verse 12. Sasa hapa ni mtumishi wa Mungu amesikia kazi yake imekuwa nyepesi. Anasema hivi, nimalizie, naona kazi masaa imeenda. Akamwambia Gehazi mtumishi wake, muite yule mwanamke Mshunami. Naye alipokwisha kuitwa, akasimama mbele yake, akamwambia, sema naye. Sasa tazama, wewe umetutunza sana namna hii, utendewe nini basi? Je, uombewe neno kwa mfalme au kwa amiri wa jeshi? Yule mwanamke akajibu, mimi ninakaa katika watu wangu mwenyewe. Akasema, basi atendewe nini? Gehazi akajibu, hakika hana mwana na mumewe ni mzee. Akamwambia, kamuite. Naye alipokwisha kumuita, akasimama malangoni, akasema, panapo wakati huu mwakani utamkumbatia mwana. Akasema, la, bwana wangu, wewe mtu wa Mungu, usiniambie mimi mjakazi wako uongo. Yule mwanamke akachukua mimba akazaa mtoto mume wakati huo huo mwakani, kama Elisha alivyomwambia. Bwana Yesu apewe sifa. Bible inasema wakati huyu mwanamke alikuja mbele ya Elisha, na Elisha akawa anatamani amfanyie kitu, kwa sababu kujitaabisha ambako amejitaabisha kwa sababu ya Elisha na Gehazi. Elisha aliona lazima afanye kitu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unajua kuna kujitaabisha kwengine ambako tunajitaabisha hakuendi bure. Bwana Yesu asifiwe. Hakuendi bure. Kuna majira ambayo sasa Mungu anauliza, huyu tutamfanyia nini? Praise the Lord. Hallelujah. Biblia inasema mwanamke akasema, hata mimi ninakaa katikati ya watu wangu, sihitaji uniombee ruhusa kwa mfalme, nikae na mfalme. Hapana, mimi niko sawa, nina mali ya kutosha, nina everything. Lakini akamwambia hapana, kuna kitu lazima hizi baraka tukaweze kuachilia mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie mchana wa leo, kwa kusimama na hii kazi, Bwana Yesu asifiwe, kuna baraka ambazo hata ukipinga lazima zitaingia, kwa sababu hiyo taabu na machozi yako na kujitolea kwako, Jehova ameona, mfalme ameona, na ako tayari kukutengeneza, ako tayari kubadilisha maisha yako, ako tayari akubariki. Ameona na lazima atatenda. Hata kama walisema ya kwamba unapoteza pesa, ni majira ambayo watashuhudia.
Mumetoa mpaka senti zenu za mwisho. Kuna wengine mlifunga hata shughuli zenu. Kuna wengine mlisema sitafanya hii kwa sababu ya kusimama na kazi ya Mungu. Kuna wengine hata mkaleta hapa karo ya shule kwa sababu ya kusimama na kazi ya Mungu. Hiyo ilikuwa inaitwa kujitaabisha kwa ajili ya kazi ya Mungu. Anasema tumfanyie nini? Unaweza kuwa uko na kila kitu, lakini kuna kitu Mungu anaona hauna. Leo hii pokea katika jina la Yesu. Mungu anakupatia. Mungu anauliza unataka nini? Kuna vitu unahitaji. Pokea hii injili kwa upendo. Pokea hii injili ya kwamba ninapokea katika jina la Yesu. Kuna vitu vimeonekana ni kama haviendi. Jehova anasema vitaenda, vitaenda. Haleluya. Bible inasema mwanaume ule mume wake alikuwa mzee na obvious hata mama alikuwa mzee, na kwa hivyo haingewezekana wao kupata mtoto. Bible inasema hivi, neno la mtumishi wa Mungu hili ni neno la Bwana, limetoka kwa Bwana. Anasema majira kama haya, wengine some of you, Bwana atawapatia maboma, mtanunua mashamba yenu, mnunue mashamba yenu. Bwana anafungua njia, Bwana anawachilia fedha, mtanunua mashamba, mtajenga majumba, mtaishi maisha yaliyo na ushuhuda. Haleluya, haleluya! Mtaishi maisha yaliyo na ushuhuda, maana majira ya baraka kutoka yakishafika, hata shetani apende asipende, hiyo baraka lazima itoke. Hata maadui wakatae, hiyo baraka lazima itiririke. Hata hali zako zikikukataza, hata hisia zako zikikukataza, lazima baraka itiririke. Ninatangaza ubarikiwe, ninatangaza ubarikiwe, natangaza ubarikiwe katika jina la Yesu. Hata shetani apinge, hata shetani apinge, hawezi kutuzuia. Nataka usimame kwa miguu yako. Rema shata ya bazeria, ninataka utangaze mimi ni mbarikiwa. Ama ya shata ya bazeria, hata kama wamekwambia shuleni, walimu wamekuvunja moyo, mchana wa leo nataka nikwambie kuna kitu kipya Jehova anaenda kufanya ndani ya maisha yako. Biashara yako inaenda kuinuka. Wengine wenu mliuza vyombo vyenu vya dhamana, mkaleta pesa kwa madhabahu. I'm here to tell you this, hiyo haitaenda bure. Bwana wetu ni mwaminifu. Jehova anawachilia baraka. Ninataka uinue mikono yako useme ninapokea hizi baraka. Kuna wengine mlipitia hali ngumu kwa kusimama na kazi hii. Tuko hapa kwa mfalme wa wafalme, tunapokea katika jina la Yesu. Katatarabanga Shatarabaganda Remakatadabagoseta Likasotabazenyamaha. Kuna watu walileta ideas, kuna watu walileta mapendekezo. Tunatangaza kwa jina la Yesu, mahali ambapo kumekuwa na uharibifu, shetani ametuma uharibifu kwa ndoa, kwa watoto, tunaamuru katika jina la Yesu. Tunatangaza mnapokea hizi baraka. Ninawabariki, natangaza mbarikiwe, natangaza mbarikiwe. Musomeshe watoto, musomeshe watoto, mununue mashamba, mutembee maisha mazuri katika jina la Yesu. Receive in the name of Jesus. Hallelujah. Kuna mahali ulipomekwama, unaona ya kwamba hii tumaini lako limekwisha. Nilisikia hapa waimbaji wakituongoza katika kiunabii wakisema ya kwamba tusienende na macho, tukaweze kujazwa na imani. Tumekuwa tukitegemea mawazo yetu kwa muda mrefu. It is time now. Mama huyo alikuwa na imani ndio, lakini alikuwa anaona haiwezekani yeye kupata mtoto, aliona haiwezekani yeye kubarikiwa. Hakuna aliona kwamba haiwezekani yeye kupata baraka ambazo zitaleta furaha ndani ya maisha yake. Ninatangaza upate furaha kabla ya mwaka huu kuisha. Ninakutabiria furaha, ninakutabiria furaha. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Hallelujah. Kuna watu wamejitabisha na hii kazi. Kuna watu wameshika mabega. Kuna wengine wameshika mikono. Hata kama seria, hata kama mimi ni nani, niko hapa chini ya mamlaka ya Kristo. Ninatangaza mbarikiwe. Natangaza mbarikiwe. Natangaza mbarikiwe. Natangaza mbarikiwe. In the name of Jesus. Ninatangaza yeyote anayekupiga vita, lipaseria hata kata waseria, lipresereka taboseria. Natangaza breakthrough in the name of Jesus. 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 Nataka niwabariki leo. Rekashatalabaganda. Remashakatayaba. Nataka tu niwabariki all of you. Wanafunzi, kila mtu. Hii ni season. Bible inasema kuna majira ya kila kitu, na hii baraka haitaondolewa katika jina la Yesu. Ni majira ya kubarikiwa. Nataka ukuje hapa mbele. Remashata ya bazeria. You are Jehovah. You are Jehovah. You are Jehovah. You are the mighty man of war. You are Jehovah. Nataka I want to release blessings in Jesus' name. Kile mumefanya na Bwana akaweze kuwazidishia katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, umeniita kuhani mahala hapa Yesu. Umenipa hawa nikaweze kuwaleta kwako. Na Mungu wa Israeli, mchana wa leo Baba, unaweka hizi baraka kwa hii mikono ili wakaweze kubarikiwa. Baba, ninatangaza kwa jina la Yesu, Baba, kwa mafuta haya kila laana inavunjika mchana wa leo. Kwa mafuta haya kila umaskini unaondoka. Kwa mafuta haya Jehova, natangaza kwa jina la Yesu, watoto wa Bwana wapendwa hawa hawatakosa chochote mfukoni. Natangaza Bwana, biashara zao zinaenda kubarikiwa, jamii zao zinaenda kubarikiwa. Kila mapepo na majini yaliyozingira boma zao ninaziondoa katika jina la Yesu. Nira walizofungishwa kwa mafuta haya tunavunja kila nira in the name of Jesus. Natangaza hawa wabarikiwe, natangaza hawa wabarikiwe. Baba, umenipa, wamekuwa waaminifu, wamesimama na kazi hii, wamenishika mikono, wamenishika kila mahali, mikono zangu zikapate nguvu, ili ya kwamba huduma hii ikasonga mbele. Wamesimama na kazi hii, wengine wamejinyima, wengine Baba wametaabika, wengine walichukua fedha zao na kuziweka mahali hapa. Baba, ninakutangazia ya kwamba Bwana hautawawacha hawa, wanatembea katika baraka zako. Ninatangaza wabarikiwe, natangaza wabarikiwe in the name of Jesus, wabarikiwe katika jina la Yesu. Hali ambazo Bwana zimekuwa ndani mwao zinazosema ya kwamba baraka haziwezi kuingia, Baba, ninatangaza hizo nira hizo Bwana, Baba, tunavunja hiyo ukingo katika jina la Yesu. Hawa watabarikiwa, hawa wanabarikiwa in the name of Jesus. Wanabarikiwa katika jina la Yesu, wanabarikiwa katika jina la Yesu, wanabarikiwa katika jina la Yesu. Watasoma in the name of Jesus. Thank you, Lord. In Jesus' name we pray. Amen. Barikiwa sana. Pokea baraka katika jina la Yesu. Mikono ibarikiwe. Ubarikiwe katika jina la Yesu. Uongezewe katika jina la Yesu. Ubarikiwe katika jina la Yesu. Ubarikiwe na Bwana. In the name of Jesus. Ubarikiwe na Bwana. Ubarikiwe na Bwana. Historia ya maisha yako ibadilishwe katika jina la Yesu. In the mighty name of Jesus. Ubarikiwe, ubarikiwe. Kama nimekugusa unaweza kuenda. La mashaka taya boseya. Natangaza baraka. Barikiwa katika Jina la Yesu, kwa mafuta haya na kutenga na nira zote. In the name of Jesus. Pokea baraka. Barikiwa katika jina la Yesu. Barikiwa katika jina la Yesu. Barikiwa katika jina la Yesu. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Ubarikiwe in the name of Jesus. Na kiuno ulichokibeba ni cha baraka in Jesus name. Barikiwa in Jesus name. Tembea katika baraka, tembea katika baraka, tembea katika baraka in the name of Jesus Christ. Tembea katika baraka. Mwezi huu favor ya Bwana iwatangulie kwa jina la Yesu. Favor ya Bwana iwatangulie, biashara ibarikiwe, watoto wabarikiwe, jamii zibarikiwe in the name of Jesus. Ubarikiwe na Bwana, watoto wenyu wabarikiwe in the name of Jesus. Magonjwa sio sehemu yenu, fedha zenu watakula matunda yenu katika jina la Yesu. Mnapoenda shuleni, Bwana akaweze kuwaongeza in the name of Jesus, in the name of Jesus. Shakatatarababaganda rikatapasataya. Pokea katika jina la Yesu. Mbarikiwe katika jina la Yesu. Mbarikiwe katika jina la Yesu. Masomo yenu yabarikiwe katika jina la Yesu Kristo, mkaweze kuongezwa in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. In the name of Jesus, mkaweze kubarikiwa, muongezwe. Nyinyi ni uzao wa kubarikiwa, nyinyi ni uzao uliobarikiwa katika jina la Yesu. Hamutaomba lima harakata ya boseria. Pokea katika jina la Yesu, pokea katika jina la Yesu, mbarikiwe in the name of Jesus. Masomo yabarikiwe katika jina la Yesu, jamii ibarikiwe, watoto wabarikiwe, muinuliwe na Bwana, mguswe na mtembelewe in the name of Jesus. Favor ya Bwana ikaweze kuwa juu yenu in the name of Jesus, in the name of Jesus. Receive this blessing in the name of Jesus. Ninawabariki, kila ugumu wote ninauondoa katika jina la Yesu, ninauondoa katika jina la Yesu, ninaondoa kila ugumu, ninaondoa kila ugumu in the name of Jesus. Rikashata, mtaona mwangaza, kila masumbufu ya ulimwengu hayatawafikia katika jina la Yesu. Pokea katika jina la Yesu, mubarikiwe in the name of Jesus. Kazi ya mikono hii ikaweze kubarikiwa. Natangaza baraka in the name of Jesus. Pokea katika jina la Yesu, ubarikiwe in the name of Jesus. Kila ugumu wa maisha toka, barikiwa in the name of Jesus Christ. Pokea katika jina la Yesu, uinuliwe na Bwana, uinuliwe na Bwana, uinuliwe na Bwana. Shakadabaganda leketetete basarabadabadaba. Natangaza malango yawafungukie kila mnakokwenda. Amani ya Bwana, amani ya Bwana ipitayo fahamu zote za wanadamu itawale ndoa zenu katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Rakatabazeria, pokea, pokea katika jina la Yesu. Kila itikadi, mishikamano yote ya giza toka katika jina la Yesu. Wewe umebarikiwa in the name of Jesus, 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 in the name of Jesus. Shakatabagandama, liketabaseriama. In the name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Pokea katika jina la Yesu. Mungu anaenda kukuangazia na nuru yake katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Tunaweza kusimama kwa miguu yetu. Ya Jehova, asante. Riapakatabagandama, likaliprosata ya boseria. Thank you, Jesus. We give you praise. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, King of Glory. Finally, tumesimama hapa kwa madhabahu tukikuomba Mungu utukumbuke. Majira magumu tuliyosukumwa na kusutwasutwa na maneno ya watu. Baba, Tunakuomba utusaidie tupate sehemu tutakayopanda madhabahu. Mungu wangu, umekuwa mwaminifu kututendea. Baba, ninasema ni asante. Tunakushukuru tukisema Baba uinuliwe. Yale umetutendea Bwana, hata hatukustahili ni kwa neema tu Bwana. Yale umetutendea Baba, hatukustahili ni kwa huruma zako. Baba, tunakushukuru kwa sababu Baba umetuona Mungu na ukatukubali, ukatupatia na ukatufungulia malango. Baba, tunasema ni asante. Ibada hii Baba tumekuja kusema ni asante. Ibada hii Baba tumekuja kusema uinuliwe. Kile umefanya Baba ni kikuu zaidi hata jinsi ambavyo tunakieleza. Hatuwezi kumaliza. Wakati ambapo tumepitia hali ngumu, hali za kusukuma, wewe umeonekana. Baba, ninapiga magoti hapa kuhani wako nikiomba Bwana, asante. Maneno sina ya kusema, ninasema tu asante, maana ni wewe umefanya. Umbali huu ni wewe umefanya, ni wewe umetusaidia, ni wewe umetuunganisha. Sio rahisi Mungu, ni wewe umetuunganisha. Hata wakati ambapo tumeonekana tumekwaruzana, wakati ambapo tumeonekana Baba ni kana kwamba hatuelewani, wewe umeachilia mwelewano. Wewe umeachilia mwelewano. Umetuma wasaidizi kutoka pembe nne za taifa la Kenya kukuja kusimama na sisi Mungu wetu. Tunasema ni asante Yesu. Hata wengine hatukuwatarajia lakini walikuja. Baba, wengine Bwana walikuwa na misukumo na wakafika. Baba, tunasema ni asante. Pokea sifa, utukufu na heshima. Ninakushukuru kwa sababu ya wapendwa hao. Ninawafunika kwa damu ya Yesu. Kila spirit ya counter attack juu ya maisha yao ninaiondoa kwa jina la Yesu. Tunatoa spirit ya counter attack in the mighty name of Jesus. Hawa watembee chini ya baraka zako na ulinzi wako, na utukufu na heshima tunakurudishia, maana unastahili. Asante Mungu kwa sababu umetutenda mema. In Jesus' mighty name. Amen. Thank you, Lord. Mpe Bwana sadaka ya makofi. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Jehova. Asante kwa shuhuda zote. Asante kwa ajili ya mtumishi wako ambaye umemtoa katika Baba kitanda cha mauti. Asante Mungu wangu kwa sababu ya urejesho. Umesema ya kwamba hajamaliza kazi yake. Na kwa hivyo Baba umemtunuku neema ya kuishi tena. Baba, tunasema ni asante. Tunasema ni asante. Asante kwa ajili ya restoration, urejesho katika ndoa, urejesho katika jamii. Pokea sifa. Tunakupenda Mungu. Asante Mungu wetu. Thank you my Father. In Jesus' name we pray. Amen. Hallelujah.